Sasa tuone njia ya pili ya kuconnect database kwa kutumia PHP. Tumeona njia ya kwanza ni object oriented. Sasa tunakwenda kuona procedural. Procedural nayo jinsi ya kuweza kuconnect database. Kwa hiyo kama kawaida tutatengeza, wacha tutengeze faili jingine hapa. Andika chochote hapa ili kwamba uweze kusave. Tulipe jina hapa, tuseme ni procedural, tuweke pro.php. Okay. Kama kawaida tunaanza na kutengeza variable zetu. Tuweke variable hii, tuweke database host, tunaanza na PHP. Okay, tunaweza pia tukakopi hizi kodi za variable kutoka kwenye somo lilotangulia ili kupunguza kazi. Okay, tuna paste hapa variable hizo. Variable zetu ndio zile zile local server yetu ni hiyo hapo. Kwa wale mnatumia simu, wale ambao mnatumia kompyuta ni localhost. Username ni root, kwa wale mnatumia kompyuta pia ni root, password ni root. Wale wa simu, wale wa kompyuta password unaacha kama ilivyo hapo. Sasa tunaweka variable yetu kwa ajili ya kuconnect ambayo tulitumia pale ni connect. Unaweza kuweka yote unayotaka wewe. Sasa tulivyotumia object oriented tulianza na new MySQL improved. Tulitumia hivi new MySQL improved. Tulianza pale new, alafu tukasema MySQL I manake ni improved. Kisha tuweke kama mabano hayo kama nilivyokuambia ni function kwa ajili ya kuconnect database. Sasa hapa kwenye object oriented, kwenye hii procedural hatuweki hiyo. Procedural tunatumia MySQL improved connect. Hivyo hii ndio function ambayo inakwenda kutumika hapa, MySQL improved connect, tofauti na kwetu na new MySQL improved, lakini hapa ni MySQL improved connection. Kisha tunaweka server name ambayo ni server name. Tunatumia variable zetu hapa, ni kama tulivyoona kule, server name, server name, kisha inafuata username, username, kisha inafuata password, password hapo. Tushamaliza hapo. Okay. Haya, sasa kinachofuata hapo usisahau kuweka hizo alama za funga na fungua semi. Okay, funga na fungua semi hapo, usisahau kama hivyo hapo. Hatua hiyo ya kwanza tumemaliza ya kufungua connection na kuconnect. Hapa ni password not password. Hatua inafuata sasa ni kucheki nini? Ni kucheki connection. Hiyo ndio hatua muhimu kuangalia, je, umepatia ama pengine kuna mambo hayakwenda sawa. Kwa tunasema if, ni kama ambavyo somo lililotangulia tunakwenda vile vile. If yapo, if
Magari yanu yakiharibika na mabeba.
MySQLite, if MySQL improve
Tunasema
if MySQL improved, MySQL improved connect error, connect error, if MySQL improved connect error, ikiwa kuna error kwenye kuconnect, ikiwa kwenye kuconnect kuna error, nini kitokee?
Bwana Simba.
Die, itakufa.
Ina die, manake ina stop execution.
Ila kwangu.
Die.
Wewe Maya akachukua
Ikishakufa inatuambia tu, inataka ituambie nini? Hujaunganishwa. Ni kama tulivyoona kwenye somo ambalo limetangulia, hakuna tofauti.
mimi tunacheza na
Hujaunganishwa, hujaunganishwa. Kwa hiyo iseme namna kama hivyo, hujaunganishwa. Vinginevyo,
wewe fanya hivi matairi ya
ikiwa umeunganishwa vinginevyo tofauti na vinginevyo, echo
Swali la sasa hivi sio vile la kuchimba, sasa hivi hapa lichimba, umesikia?
umeunganishwa, echo umeunganishwa, unganishwa.
Walikula nyama.
Haya, hapo tayari. Hatua inayofuata sasa ni kufanyaje? Ni ku close connection au kufunga connection, ambayo tutasema tutatumia variable yetu hiyo connect,
Maharage.
weka arrow hiyo hiyo hapo, close. Hii ni function kwa tunaweka mabano hivyo, close. Okay, kwa hiyo hapo tayari tumeshafunga connection, tumeshacheki connection, tumefungua na kuunganisha hapa. Hapa ni variable kama unavyoona hapo. Sasa kinachofuata tuna
Umetiwa nyanya
save, kisha tunarudi kwenye server yetu kwa ajili ya kucheki kama mambo yameenda sawa.
na mafuta, haujatiwa ngoja mchele ukabadilika rangi,
Start.
alafu mama akatia mchele.
Okay.
Ndio nyanya baba
Start. Okay.
Eti watu wametia maji tuta. Acha wewe.
Sasa kumbuka, yes, file yetu tumeliita pro. Tumeliita pro ili hapa anatuambia kuna error mstari wa 8. Kuna error mstari wa 8, hatukucheki hizo connection. Mstari wa 8 una error, angalia vizuri hapo kama hayo maneno yameandikwa vizuri.
Ama mfano nishamkaia kitu changu kimoja, mwambia nipe 200 yangu moja na roboti wangu huyo mmoja, tena umlipe vile vile. Kanasa kabisa, maana yule wale wazazi ngapi? Mikono yote 500, ile roboti
Password ipo sawa.
mkono nyekundu kachukua mtu kairudisha. Sasa mikono yote miwili 500 na ile roboti ya mkono mmoja.
Okay, kuna error hiyo hapo, badala ya kuweka underscore nimeweka alama ambayo haihusiki. Save, turudi tena tuone kama error bado ipo. Error bado ipo tena, mstari wa 8. Okay, ukiangalia hapo kwanza kuna error hii hapa, alafu kwingine hapa tulivyotengeza variable hatukuweka alama ya sawasawa hapo. Hapa hatukuweka alama ya sawasawa, kwa tuna save, tuna check tena pro pro pro, hiyo hapo, hiyo hapo umeunganishwa. Umeona? Kwa hiyo imekubali umeunganishwa. Okay, wacha kwa mfano tukosea hapo username, tuone ambapo kutakuwa kuna error kwa kuconnect, tuone itasemaje. Pro nasema hapo hujaunganishwa. Kama unaona hilo neno hujaunganishwa, hilo hapo hujaunganishwa. Kwa hiyo kwa ufupi hivi ndivyo inavyotumika hii procedural. Kwa procedural tofauti yake ni ndogo sana na object oriented. Object oriented tunatumia New MySQL Improved, lakini hii tunatumia New MySQL Improved Connect. Kwa hapo tu ndio kwenye utofauti wao.
Okay, sasa tuone njia nyingine ya kuconnect database ambayo inaitwa PDO. PDO maana yake ni PHP Data Object, PHP Data Object. Kwa hiyo nao vile vile tunaweza kwa hiyo wacha tuione jinsi ya kuweza kuconnect database kwa kutumia PDO. Kwa hiyo kama kawaida variable zetu ndo zile zile, tunakuja kuzi paste hapa ambazo tulishaziona kule, tumeshazitumia. Kwa hiyo tunakuja kusave, tuweke PDO, PDO.php, PHP hapo.